Unaambiwa akiwa karibu yako basi jiandae kutemewa mate ama hata kutupiwa maneno makali machafu. So mambo vipi, mimi naitwa Lil CK Papi moto kabisa, na siku ya leo nataka nikupeleke nchini India ambapo tunakutana huyu mama ambaye anaitwa Mother Tobi ama Mama Tobi kwa Kiswahili. Sasa huyu mama, short story ni kwamba ni kichaa. Yes, ukiangalia muonekano wake ana nguo chafu, ananuka, lakini pia unaambiwa akiwa karibu yako basi jiandae kutemewa mate ama hata kutupiwa maneno makali machafu. Sasa mbali na hayo yote ambayo nimekutajia, bado Wahindi wanamheshimu sana katika eneo hili hapa, kwa sababu wanaamini kwamba huyu mama ni mbarikiwa, yani ana baraka ndani yake. Ndio maana akipita akiwa anakunywa kinywaji, akikupatia kinywaji chake ama akikupatia chakula alichokuwa anakula, watu wanaamini kwamba utapopokea na ukala hicho chakula basi utaenda kufanikiwa ama utaenda kupata baraka kwenye maisha yako. Ndio maana akipita eneo lolote katika mtaa ya India, basi watu wanakaa wanasujudu, wanainama chini, wengine mpaka wanajigaragaza wakiamini kwamba ana baraka ndani yake na wanamsujudu, tuseme hivyo, neno zuri. Sasa wewe swali linakuja kwamba ni kichaa au kama anakuwa amebarikiwa au ana baraka? Hilo ni swali ambalo nataka nikuachie hapo uniambie. Wewe unaamini kwenye hilo? Unaweza ukapokea chakula cha kichaa ama kinywaji ukanywa ukiamini kwamba yeye amebarikiwa, na ukifanya hivyo na wewe pia utapata baraka ndani yako. Mimi naitwa Lil CK, hii ni imani kutokea huko India, wala sio ya kwangu.